Uko vizuri sana. Kama leo unanioja hapa ni kwa sababu ya Diamond. Kama umaarufu ukisikia ARISTOTE ni maarufu ni kwa sababu ya Diamond. Kwa hicho kitu kenye Diamond amenipa umaarufu unaofanya mpaka kamera zinanizunguka, unaofanya mpaka watu wananiangalia, sina cha kumpa au sina cha kumlipa. Ni kitu kikubwa sana. Ni zaidi ya hayo magari anayowapa watu.
Okay.
Sijui unanielewa?
Na tukija kwenye suala la zawadi ya magari, ARISTOTE hatujamuona akiwa amepewa gari.
Kitu nilichopewa ni kitu kikubwa sana. Si unaona unavyonioja unaniulizia Diamond. Ni zaidi ya magari bro. Mimi natengeneza pesa tofauti unavyofikiria wewe. Naaminika tofauti unavyofikiria wewe. Sijui unanielewa?
Yes.
Nikifika ofisi yoyote wanajua kama ni ARISTOTE huyu, yuko karibu na Diamond, hawezi kukimbia na pesa yetu, hawezi kukimbia na biashara zetu, tukimpa kazi ataifanya kwa waredi zaidi. Hivyo kwa hiyo kitu ndio Diamond amenipa. Yaani ni kitu kikubwa sana, zaidi ya sana. Na appreciate sana hiki kitu kenye Diamond amenipa.
Amekupa.
Yaani na appreciate vibaya mno. Yaani huo ni utajiri alionipa, yaani utajiri usioisha. Ninatakiwa niutumie vizuri tu.
Pia hapa kwenye moja kati ya party ambazo zinaendelea niko na ARISTOTE, moja kati ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza kufika, and we have him, my brother ARISTOTE.
Niambie.
Heshima yako kwanza.
Nashukuru.
Hongera kwanza kwa kuwa sehemu ya watu ambao wamepata fursa ya kuweza kufika hapa.
Asante.
Ukaribu wako na Gigy Money ukoje?
Ni mshikaji wangu. Huwa ni mteja, muda mwingine akiamua kununua nywele anakuja kununua kwangu, akiamua kuja kutengeneza anakuja kutengeneza kwangu. Kwa hiyo tunasapotiana na Gigi.
Watu wengi wanajiuliza kwanza kazi unayoifanya, especially biashara ambayo unaifanya. Kuna baadhi ya watu ambao wanaona unaposti mastatu, wanashindwa kupata airtime ya kuweza kuja na wao kukuungisha. Limekaa vipi hili swala la bei?
Siposti masta tupu, na posti na hata watu wa kawaida. Wale wanaokujaga ofisini kwangu wananunua nywele, wamependeza, wanacheza mziki, wale ni masta tupu, si watu wa kawaida. Kwa hiyo mtu hataki kujishtukia. Price zangu ni za kawaida kabisa, ofisi yangu ni ya kawaida kabisa. Mtu yeyote anakaribishwa kuja, anapata huduma kama wengine, maisha yanaendelea. Sichagui wateja kwa sababu pesa ni yeye.
Yeah, okay.
Mimi sichaji mtu kulingana na muonekano wake au alivyo na jina lake, naona chaji mtu kulingana na nini na bidhaa yangu, hivyo tu.
Anaifanya. Leo ni birthday ya Gigy Money, lakini pia ni birthday ya Fred Vunjabei, moja kati ya watu ambao uko nao karibu. Birthday yake imeendaje?
Basi ya nani?
Ya Fred.
Ya Fredi ipo lakini hajasherehekea bado.
Bado.
Hayopo, kesho.
Okay. Ukaribu wako wewe na Fred Vunjabei sasa hivi tunaona ni mkubwa sana. Unaweza ukawaelezea kwanza wana HAS_BILLION nao kutazama ukoje?
Mimi yule ni my bro, ni bosi wangu, ni mshauri wangu.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yes.
Kiasi kwamba mpaka niwe karibu naye kuna kitu amekigundua kama ARISTOTE ana usimati kiasi gani. Sio kama watu wengi wanamzunguka na watu wengi waliomzunguka, lakini mpaka niwe karibu naye yule ana upeo, ni msomi, anajua kwa sababu huyu ananifaa kwa sehemu fulani hivyo na hivyo na hivyo.
Unahisi ARISTOTE utofauti wako wewe na wengine ambao pia wana umaarufu, kwa sababu sasa hivi wewe ni star, una umaarufu, mtu akitaja jina lako linafahamika. Utofauti wako wewe na wengine kama MWIJAKU, maybe Baba Levo, uko wapi?
Kila mtu ni maarufu kwa engo yake, kila mtu ana usimati kwa engo yake, sijui unanielewa, na kila mtu ana uelewa wake, sijui unanielewa ninachomaanisha.
Sawa.
Kwa hiyo utofauti unategemea na watu wanavyoona huo utofauti. Watu ndio wanajua, sio mimi.
Lakini wewe ukija kuangalia utofauti wako na MWIJAKU uko wapi?
Upo MWIJAKU ni MWIJAKU, ARISTOTE ni ARISTOTE. MWIJAKU atafanya kama MWIJAKU, ARISTOTE atafanya kama ARISTOTE. Kwa hiyo hatuwezi tukawa sawa. Kazi ni tofauti, mimi na kazi zangu, MWIJAKU ana kazi zake.
Okay. Najua usmart wako umekufanya uweze kuwa karibu na of course Fred Vunjabei, moja kati ya watu smart pia tumeona mpaka uongozi wa serikali ya awamu ya sita umetambua uwepo wake. Natamani kufahamu kwa upande wako, kuna skendo ambazo zinaendelea sana sasa hivi za Hamisa Mobetto, Fred Vunjabei, Hamisa Mobetto. Kama mtu smart uliyekuwa na ukaribu na yeye, hili limekaa vipi?
Watu wanatengeneza tu, hamna kitu. Hizo ni attention watu wanatengeneza kwa sababu yule ni maarufu, huyu ni mfanyabiashara mkubwa, ni attention watu wanafanya ili watu wanawatrendisha tu, lakini hamna kitu.
Hamna kinachoendelea.
Hamna kinachoendelea bro.
ARISTOTE, tumekuona umekuwa naye mara nyingi sehemu nyingi za kifahari na especially Zanzibar na sehemu zingine nimekuwa nikiona unatembea kule. Sasa hivi una ukaribu na Fred Vunjabei, ukaribu wako na DiamondPlatnumz umekaaje nao?
Uko vizuri sana. Uko vizuri sana. Kama leo unanioja hapa ni kwa sababu ya Diamond. Kama umaarufu ukisikia ARISTOTE ni maarufu ni kwa sababu ya Diamond. Kwa hicho kitu kenye Diamond amenipa umaarufu unaofanya mpaka kamera zinanizunguka, unaofanya mpaka watu wananiangalia, sina cha kumpa au sina cha kumlipa. Ni kitu kikubwa sana. Ni zaidi ya hayo magari anayowapa watu.
Okay.
Sijui unanielewa?
Na tukija kwenye suala la zawadi ya magari, ARISTOTE hatujamuona akiwa amepewa gari.
Kitu nilichopewa ni kitu kikubwa sana.
Si unaona unavyonioji unaniulizia Diamond. Ni zaidi ya magari bro. Mimi natengeneza pesa tofauti unavyofikiria wewe. Naaminika tofauti unavyofikiria wewe. Sijui unanielewa?
Yes.
Nikifika ofisi yoyote wanajua kama ni ARISTOTE huyu, yuko karibu na Diamond, hawezi kukimbia na pesa yetu, hawezi kukimbia na biashara zetu, tukimpa kazi ataifanya kwa waredi zaidi. Hivyo kwa hiyo kitu ndo Diamond amenipa. Yaani ni kitu kikubwa sana, zaidi ya sana. Na appreciate sana hiki kitu kenye Diamond amenipa.
Amekupa.
Yaani na appreciate vibaya mno. Yaani huo ni utajiri alionipa, yani utajiri usioisha. Ninatakiwa niutumie vizuri tu.
Umekuwa ni mpambanaji, unamlinda vizuri Fred Vunjabei, naona pia kwa upande wa DiamondPlatnumz unamlinda pia vizuri. Linapokuja kujitokeza swala la BET, watu wanampinga Diamond, wanamuona hafai kuweza kuchukua ile tuzo. Wewe unamlinda vipi?
Kwa Mtanzania wa kawaida mwenye yuko smart, hawezi kupinga tuzo isije Tanzania. Sijui unanielewa?
Okay.
Na anayepinga lazima umjaji vizuri, kwa nini anapinga? Ni jealous, ni wivu, ni roho mbaya, vitu kama hivyo. Lakini kwa mtu yoyote, muda mwingine hata kama una tofauti na mtu, wekeni tofauti pembeni. Yani tuzo ije, tuzo ikija mambo mengine yafuatie.
Yeah. Nimeona kuna wengine wameanzisha kampeni za kupigia watu kutokea nchini Nigeria. Nadhani pia wewe ni sehemu ya watu ambao umeona namna ambavyo hizo zimekuwa ni nyingi. Unahisi kuna chuki yoyote ambao walishagombana ama ni masuala ya kimaslahi? Kwa sababu nimeona hata MWIJAKU pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameanzisha hizo kampeni. Wewe unamfahamu MWIJAKU, unahisi labda kuna kitu ambacho alinyimwa na Diamond ndio maana kinajitokeza hicho au?
Hajanyimwa kitu. Kama mkao MWIJAKU, umaarufu mwenyewe anautoa kwa Diamond. Diamond ni daraja la watu wengi. Lazima mzungumzie Diamond ili followers wapande. Lazima mzungumzie Diamond ili biashara zako zikue. Lazima mzungumzie Diamond ili uwe star. Sasa kama MWIJAKU amzungumzie Diamond, atamzungumzia nani? Sijui unanielewa ninachomaanisha.
Ya, naona anasimama upande wa pili pia.
Yani anasema upande wa pili kwa sababu aendelee kupata attention. Sio kama tu anaendelea kupata attention lakini hivyo, lakini kinamsuta kama Diamond is number one.
Yeah.
Anajua. Ni mimi nikikaa na MWIJAKU mwenyewe ananiambia.
Okay.
Mwenyewe ananiambia ARISTOTE, sio kama sijui ndugu yangu, naomba unielewe, natafuta ugali wa watoto. Sasa kisha niambia nitafanyaje tena? Inabidi tucheke tu.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba analipwa na Harmonize kwa sasa hivi. Hilo limekaa vipi?
Hilo silijui, swala la kulipa sijui. Sijui Harmonize ana hela kulipa watu au analipaga watu, mimi sijui, wewe ndio unaijua, mimi sijui.
ARISTOTE, hebu tumalize na swala la Fred Vunjabei, the big boss ambaye pia we mwenyewe unakiri kabisa ni mtu smart. Issue ya Hamisa Mobetto umesema ni marafiki wa kawaida. Hamisa Mobetto unafahamu mahusiano yake yote ambayo yanaendelea?
Mimi sifahamu yoyote. Sifahamu, anayejua ni yeye mwenyewe Hamisa. Mahusiano yake ya Hamisa yanakuwaje? Hamisa sio kama niko karibu naye kihivyo. Anayejua mahusiano yake ni yeye mwenyewe.
Okay. Asante sana brother.
Karibu kwenye mlango kuja kutofautisha.
Mwana's Video, of course, nilikuwa napiga story na ARISTOTE, moja kati ya watu ambao amepata nafasi ya kuweza kufika hapa. Endelea kusemea HAS-BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.